Saizi. Unajua nimekutana na waandishi hapa hapa chini wakati nakuja, lakini cha kushangaza ni kwamba yani hawakunisalimia. Sasa ninataka kujua ni kwamba mkiwa kwenye kazi mnakuwa mnatakiwa tu muwe busy na kamera. Eh, ndio hivyo.
Au ulivyokuja wewe pale ilikuwa ngumu kusalimia. Hapa ndo sehemu sahihi ya kukusalimia wewe sasa.
Aha, unajua nataka kuuliza ndo nitawauliza huko.
Haujambo Hamisa.
Nitauliza humo ndani. Kwa mara nyingine tena ningependa kuwashukuru kwa kujitokeza. Huwa mara nyingi nikiwa na jambo langu hamniachi nyuma. Kwa hiyo nawashukuru sana. Pia ningependa kutoa shukrani kwa familia yangu mpya ya Cotec kwa kuniamini na kwa kuniajiri, kwa sababu mimi niko hapa kama mwajiriwa. Na kama tunavyojua kwamba brand ya Cotec sio brand mpya, ni brand ambayo ipo muda mrefu na ni brand ambayo tayari ni maarufu. Kwa hiyo mimi ninaongezea tu kidogo pale ambapo wamefika. Na uzuri wa kwamba kuhusu Cotec ni kwamba bei ni za Kitanzania kabisa, ni very affordable, na mimi nikiwa kama mama itanisaidia sana katika nyumbani kwangu, na tayari kuna baadhi ya vitu tayari nilikuwa nishaanza kutumia, kwa hiyo ndio maana hata kupata deal pia ilikuwa ni rahisi. Kwa hiyo ningependa kuwashukuru tena na kuambia Watanzania wenzangu tutumie vitu kutoka Cotec, na kuna masurprise kibao sana yanakuja, offers kibao, kwa sababu uzuri wa mimi nikiwa natangaza brand lazima zawadi ziwe nyingi, kwa hiyo kutakuwa kuna zawadi pia. Kwa hiyo asanteni na tutumie bidhaa kutoka Cotec.
Asante. Kama tulivyosema, kuanzia leo Hamisa atakuwa mwanafamilia.
Moja ya sababu ya mimi kuchagua na kukubali kuingia kwenye kampuni hii, kujiunga na kampuni hii ya Cotec ni ubora wa bidhaa. Mimi sio tu pesa, sio tu malipo ambayo nayapata, tuseme mshahara, ni pia napenda kutangaza kitu ambacho nakijua ni kizuri, kitu ambacho pia nimewahi kukitumia, kitu ambacho yani nina experience nacho. Kwa hiyo ubora wa bidhaa, na pia ni bidhaa ambayo naamini Watanzania wengi wanaweza ku afford, kwa sababu ni bidhaa ambayo inajali Watanzania na ni kampuni pia ambayo inajali uwezo wa kifedha wa Tanzania. Kwa hiyo naamini kabisa kwa nguvu yangu ambayo mimi naiongezea hapa, Watanzania wengi watazidi kufikiwa na watazidi kujua ubora wa vitu vya Cotec na pia wataweza kutumia na kununua. Yes.
Kuhusu mkataba unataka?
Oh, that's I'm not supposed to do that.
Okay, sawa. Before to nilikuwa na
Sasa kwenye hilo swala inabidi awe mteja, inabidi aje kutusupport, na kama mimi natangaza atapenda matangazo yangu, atanunua. Yes.
Okay.
Hata wewe pia ukipenda, sio yeye tu.
Kuna namna umemshawishi labda naye asogee kote tu.
Hapana, nadhani mpaka na yeye akiona matangazo kama utakavyoyaona wewe, akishawishika atasupport.
Sawa.
Yes.
Uhakikishie kwa sababu kamera zote ziko on hapa. Wengi ambao wanaona videos zile ukiwa na Azizi, ile mishikano shikano, watu wana connect dots sana kwamba mna mahusiano ya kimapenzi. Iko sawa hii?
I don't think is it okay, so sidhani kama kuna mishikano kama unavyosema ambayo imewahi kuonekana amba hapana.
Kumbatia.
Hata kama una kitu chochote kilichoonekana nadhani cha kawaida tu, ni kitendo ambacho hata mimi na wewe kinaweza kikafanyika. Yes, kwa hiyo ni jambo tu la kawaida. Yes. Kwa hiyo nadhani yes. Nimesema mwanzo na nitasema tena, I'm very much single. Mimi, yeah, I'm very much single. Yes, niko single. Yeah.
Ready to mingle.
I'm not even ready to mingle. I'm taking my time. Yeah.
Nice.
Hamisa, unahisi
Mimi nadhani kwa mashabiki zangu hawana tatizo. Yaani hawana tatizo. Mashabiki naamini kwamba wanatoa vitu kutoka nyie ndugu zangu waandishi wa habari. Kwa nyie mtakavyoweka pale bango litakavyosema ndivyo jinsi wananchi watakavyolipokea. Lakini sidhani kama kuna kitendo ama kitu chochote ambacho ni tofauti ama ni extraordinary ambacho kimetokea tuseme mtu aweze kufikiria hivyo. Nadhani mtu yeyote mwenye akili timamu na mwenye macho ataona kwamba ni jambo tu la kawaida. Mimi sina rafiki mmoja tuseme labda wa jinsia ya kiume, na naamini kama Mtanzania nina haki ya kuongea na mtu yoyote, kuongozana na mtu yoyote na kuongea na mtu yoyote. Yes.
Leo kwenye hii balozi ya Codlec pengine Hii nchi. Ni sahihi kwamba huwa wasanii mnatumika labda kubakisha baadhi ya wachezaji nchini? Yani mkataba ukiisha nyinyi bana, hakikisha aondoki huyo.
Mimi sijawahi kusikia, actually nasikia kutoka kwako sasa hivi, sijawahi kusikia chochote na sijui kama kitu kama hicho kipo, honestly speaking. Mi najuana na watu wengi tu na uwaga ninajumuika na watu wengi tu, so whether kuhusu kazi zao siwezi kuzifahamu kama wao hawawezi kuzifahamu kazi zangu mimi, kwa sababu kujuana na mtu na kufanya kazi na mtu ni vitu tofauti. Kwa sasa hivi tunajuana, hatufanyi kazi. Yes.
Kwa next question itakuwa kuhusu mambo ya product.
Sawa sawa.
Okay.
Karibu dada.
Hamisa, labda unaweza kutuambia labda bidhaa zao zina patikana bei gani, yani jumla jiko nini nini, blender na vitu vingine.
Kwenye bidhaa hapo ni vizuri akisema boss, kwa sababu hicho ni kipengele chake. Boss, tupe price range. Nadhani anataka kujua tu kuanzia kiasi fulani zinapatikana mpaka kiasi fulani.
Asante. Bidhaa zetu kama tulivyosema ni bei nafuu sana, Mtanzania yoyote anaweza kuafford. Kwa hiyo ukija Codetech hata una shilingi 5,000 utapata kifaa na utatumia nyumbani kwa matumizi yako kabisa.
Sauti kidogo.
Kwa hiyo vifaa vyetu ni bei nafuu sana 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 sana. Kwa hiyo nikukaribishe tu madukani kwetu. Karibu sana. Huko utaona bei na vifaa vingi vingi, lakini bei ni nafuu sana.
Asante, nitakuja na changu.
Last question, guys.
Sawa. Tujazie nyama hapo kwenye Codtech. Hamisa, unasafiri sana nchi tofauti tofauti, Tanzania, Dubai, Ulaya sana. Pengine ubalozi wako Codtech labda wanaweza wakafaidika siku uko zako Marekani, tukaona umetoa na brand la Codtech pale kwamba ni kampuni ambayo inapatikana Tanzania, lakini mpaka Marekani wateja wangu mnaweza kuipata.
Hayo mambo mengine ni mikakati. Tukisema kila kitu hapa, sidhani kama kutakuwa kuna kitu ambacho kimebaki watu wakitegemea kukiona. Yes.
Hamisa, hebu tuweke wazi tu